Naitwa Dr. Mwamole Kasambala, ni naibu mkuu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu. Siku ya leo nilikuwa namwakilisha afisa mtendaji mkuu wa taasisi Profesa William Amos Pallangyo katika occasion hii ya Career Development Program. Career Development Program ina malengo ya kumfanya mwanafunzi aweze kujengewa uwezo aidha wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Upande wa kujiajiri, tunawaelekeza wanafunzi kuandaa mawazo biashara, tunashindanisha mawazo biashara. Tumeshindanisha hawa wanafunzi wa leo kutoka wanafunzi 28 mpaka wakabakia hawa watano. Kwa hiyo leo watawasilisha, wataeleza, majaji watapitia, watawachuja na kupata watano ambao watapewa zawadi na taasisi, ikiwemo ya kwenda kutembelea mataifa ya nchi za nje. Kama tulivyofanya mwaka jana, tulipeleka wawili nchini Kenya, Mount Kenya University, na mwaka huu tunatarajia kuwapeleka Lithuania. Tarajio watakapochujwa, wale watakapopita, taasisi itawapeleka kama tuna mashirikiano na chuo kimoja kipo Lithuania. Kwa hiyo wametuhitaji tupeleke wanafunzi wawili, tunawategemea hawa wawili tutawapata kutokana na mashindano ya leo. Kwa hiyo hawa wataenda kusoma semester nzima kule, semester nzima moja wataimaliza Lithuania, kwa sababu hawa washiriki wana professional mbalimbali. Kwa hiyo ndani ya professional zao wataendelea kuboreka, kwa sababu tunaamini wenzetu wako advanced kidogo in terms of technology and science. Kwa hiyo wataleta ujuzi mpya, elimu mpya ambayo itawasaidia katika ajira zao na vile vile katika eneo la kujiajiri.
Taasisi ya Uhasibu Tanzania imejipanga katika makundi matatu. Moja, kwanza imejipanga kuwapa wanachuo elimu, kuwapa skills za kuweza kujitegemea, lakini pia kuweza kuajirika mahala popote Tanzania, nje ya Tanzania na duniani. Kwa hiyo curriculum zetu au mitaala yetu ina uwezo kumfanya mwanafunzi wetu aajirike mahala popote pale, kwa sababu tunatoa elimu bora lakini yenye ufanisi. Lakini pili, tumemwandaa mwanachuo wetu kwamba hata asipokwenda kufanya kazi za kuajiriwa na mtu mwingine wa serikali aweze kujiajiri, kwa sababu tunatoa elimu nje ya ile elimu ya darasani. Kwa mfano, sasa hivi tuna utaratibu wa kuwawezesha wanachuo kuweza kuendeleza vipaji vyao, lakini vile vipaji vyao tunavilea, yani tunavinacha na kuvimenta ili kipaji chake kifikie malengo. Sasa vipaji hivyo vinaweza kumwezesha kujiajiri nje ya utaratibu wa ajira ya kawaida. Wengine wana mawazo ya biashara, hao watu pia tunawaendeleza katika eneo la biashara, lakini wengine wanakuwa na mawazo ya kuwa wana sanaa, lakini pia nao tunawaendeleza katika eneo la sanaa ili waweze kujiajiri. Kwa hiyo kila mtu kulingana na kipaji chake, sisi kazi yetu ni kumuendeleza na kumlea kule anakotaka kwenda. Lakini pili, huyu mtu tunamlea ili awe na aidha biashara au taasisi yake mwenyewe, ili pia naye aweze kuajiri watu ambao wanaweza kusaidia taifa. Kwa namna hiyo, unaona Taasisi ya Uhasibu Tanzania inawezesha mwanafunzi aajiriwe, ajiajiri, lakini pia aweze kuajiri wengine, na kwa ajili hiyo pia anapunguza ile ya uhaba watu kuajiriwa serikalini au kwenye makampuni makubwa.
Labda changamoto kubwa ambayo mnaiona ni nini hasa? Maanake sasa hivi tunaona mnaanza kuibua katika masuala ya kuunda mawazo ya biashara. Hapo nyuma kulikuwepo na mliona nini hasa?
Labda changamoto kubwa moja kwanza ni historia ya dunia, kwamba hakuna nchi hapa duniani ambayo imeweza kuweza kuajiri watu wake wote serikalini na kwenye makampuni binafsi, lakini pia hamna nchi ambayo imeweza kuendelea au kutajirika kutumia ajira zile ambazo sema ni formal. Katika nchi zote, ukianza Marekani, ukienda Uingereza, Japan, hii mawazo ya watu kufanya biashara, kufanya biashara, lakini pia kuwa na miradi, lakini pia kuwa na sanaa mbalimbali, ndizo zimewezesha yale mataifa makubwa kuwa na uchumi imara. Na kama ulivyosema ndugu mwandishi, ni kwamba hata sasa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kitu cha kwanza tunachowaambia wanachuo kwamba kitu cha kwanza ni kwamba upate maarifa, lakini yale maarifa si ya kukuwezesha kwenda kumfanyia mtu kazi mwingine au kufanyia kazi serikali, sawa, utakuwa nayo, lakini maarifa yale yaweze kukusaidia mwenyewe kujiajiri. Na ndio kwa kweli dunia ya leo. Dunia ya leo sio kwenda kuajiriwa kwa mtu. Dunia ya leo ni kutumia ufahamu na akili aliyokupa Mwenyezi Mungu na yale maarifa uliyojifunza kuweza kujiajiri mwenyewe.
Kwa jina naitwa Imani Stanley Matonya, mimi ni mhadhiri hapa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Lakini vile vile ni mkuu wa kitengo tunaita Career Development Program, yani mpango wa ukuzaji na wanafunzi kitaaluma na kitaalamu. Leo tuko kampasi ya Mbeya, tuko na warsha kwa ajili ya kuwaandaa vijana wetu wanaohitimu kesho na wale wanaoendelea kupambana na soko la ajira huko wanakokwenda, lakini vile vile kujiandaa kujiajiri. Kwa hiyo topiki zetu kubwa mbili leo ambazo wanafundishwa, moja ni ujasiriamali ambapo amepata maelekezo mazuri kutoka kwa ndugu Ali Rich ambaye anamiliki kampuni na anajua michakato namna ya kujiajiri. Lakini vile vile eneo la pili ni mbinu za kuajirika. Unapaswa uweje, masuala ya interview, masuala ya kuandika barua na masuala ya kutafuta kazi kwa ujumla wake. Lakini jambo la tatu ambalo tumeliunganisha leo, tuna fainali ya mawazo bunifu ya kibiashara. Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa ujumla wake imeanzisha mchakato wa kuwashindanisha wanafunzi wenye mawazo bunifu ikiwa ni kuchagiza kwenye eneo lao la kujiajiri. Kwa maana tunaamini kila binadamu anacho kitu cha kipekee ambacho anaweza akachangia katika jamii, lakini hasa kwa wanafunzi ni zaidi sana.
Naitwa Ali Richard Mlungu, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Lilich Sanaa Arts Limited iliyopo Soweto Mbeya. Inajihusisha na masuala ya uchapishaji na matangazo mbalimbali. Leo nimekuja hapa kwenye chuo cha TIA kwa ajili ya kuwa inspire vijana ambao wanahitimu kwa mwaka wa mwisho, mwaka wa tatu. Nimekuja kama mjasiriamali kuweza kuwaambia uhalisia kwa dunia jinsi inavyoenda na kuwaambia ukweli kwamba wasipobadilika dunia itawabadilisha, kwa maana dunia ya leo haihitaji maigizo. Mambo yamekuwa mengi na teknolojia inakuwa inakimbia kwa kasi sana, na jinsi gani wao wanavyoweza kusoma na kujua dunia wanatakiwa kwenda kuifanyia nini nchi yao, na ili waweze kuwa watu fulani. Kwa maana leo kutransform elimu kutoka kwenye uhalisia wa elimu mpaka kwenda kwenye elimu dunia huwa inachukua muda sana, na kuweza kujua na wao wanatakiwa kufanya nini. Kwa mimi kama mjasiriamali, kwa maana nimejifunza mambo mengi sana mtaani, nimeona ni vema kwa sababu wamechagua na wamenipa nafasi ya leo kuja kuwa inspire. Nimewaambia ule uhalisia kwamba wanahitaji kuangalia mambo makubwa yanayofanyika duniani kutokana na teknolojia na uhalisia, kwa sababu kila jambo unalolifanya leo linahitaji akili ya ziada sana. Kwa maana ukienda shambani sio kama kile kilimo tulichokuwa tukilima miaka 10 iliyopita. Ukienda kufundisha sio kama mafundisho waliokuwa wakiyatoa miaka 10 iliyopita, na yale yanayokuja zaidi. Na leo zaidi kuna issue inaitwa AI, artificial intelligence, yani akili mnemba, ambayo sasa ndo dunia ilikoshika hatamu, kwa sababu kila jambo linalofanyika leo linafanyika kwa mfumo huu, kwa maana mashine zote zinaongozwa na mifumo ya robot ili kuweza kuona ni jinsi gani wao wanaweza kubadilika na kuendana na dunia jinsi inavyotaka.
Naitwa Asha Ajabu Mtoro, ni makamu wa rais wa chuo cha uhasibu Mbeya. Tuko leo kwenye mashindano ya mawazo ya kibiashara ambayo yanatujenga sisi kama vijana kuendelea kukuza ufahamu zetu za akili na kuendelea kujifunza vitu vingi na kupata mawazo mengi ya biashara kuliko kutegemea kuajiliwa. Kwa hiyo inatujenga sisi kama vijana kufikiria nini tutafanya baada ya kwenda chuo au tukiwepo ndani ya chuo. Inatujenga sana kama si vijana. Kwa hiyo vijana wanavyoshindana inatujenga sisi tuendelee kujifunza vitu. Sisi kama vijana tunapokuwa na mawazo ya kibiashara inatujenga tunapomaliza chuo tusitegemee kuajiliwa, tuende tukajiajiri wenyewe na tupate nafasi ya kuajiri vijana wengine ambao ni vijana chipukizi, na sisi kama chipukizi inatujenga sana kupata mawazo bora ambayo yataweza kutujenga sisi kama vijana kuwaajiri vijana wenzetu na kupata nafasi za ajira nyingi kwa vijana na kuwapa motisha vijana wenzetu wapambane, wasifikirie kuajiliwa bali wafikirie kujiajiri kama.
Jina langu naitwa Kisa Robert Mwakansope, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya ununuzi na ugavi katika Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya.
Na siku ya leo hapa tupo kwenye kipindi cha Business Idea Competition ambapo tumekutana na wataalamu mbalimbali ambao walikuwa wakitupa elimu ya namna gani ya kuweza kujiajiri kupitia mawazo ya watu mbalimbali walioanzisha kutoka kwenye biashara zao, lakini pia tumekuwa na watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kupitia kwa kujiajiri wao wenyewe. Kwa mfano tumekuwa na Ali Rich ambaye alikuwepo hapa, ametupa elimu namna gani ambavyo alianza mwenyewe akiwa na wazo lake akaliweka katika uhalisia na mpaka sasa amekuwa ni mtu mkubwa sana ambaye anahusika na habari ya kuprinti mabango na kudesign kupitia mashine ambazo zipo zinaendana na sayansi na teknolojia ya sasa.
Naitwa Stefano Michael Kajuga, ni mwanafunzi wa Bachelor of Marketing and Public Relation. Ni miongoni mwa washindani wa biashara wa kuwasilisha mawazo ya biashara ambao walikuwa leo wanaendelea kuwasilisha mawazo yao. Kitu kikubwa nilichoweza kujifunza kutokana na Ali Rich alivyoweza kuelezea jinsi gani alivyoanza kutoka mwanzo mpaka mwisho. Nimeweza kujifunza kuwa jasiri na kuweza kufanya vitu kwa vitendo. Pia nawashauri vijana tuweze kuchukua maamuzi na kuweza kuziweka ndoto zetu katika vitendo, tusiamini katika kuajiriwa. Ukiangalia saizi katika serikali yetu, asilimia kubwa ya watu hawajaajiriwa, wapo mtaani.
Naitwa Masatu Pasco Njugu, ni mwanafunzi kutoka chuo cha TIA hapa tawi la Mbeya. Leo tuko hapa katika mafunzo mbalimbali katika chuo chetu juu ya namna gani mwanafunzi anaweza kupata ujuzi binafsi katika maisha yake anapokuwa chuoni, vile vile maisha yake atakapomaliza chuo. Huu ujuzi unatusaidia sisi kama wanafunzi katika mambo mbalimbali. Cha kwanza, inatutengenezea ubunifu na uelewa ni jinsi gani tutakapohitimu shule au tutakapohitimu masomo yetu chuoni, nini tunatakiwa kufanya, kwa sababu hii imeleta nafasi na opportunity kubwa kwetu kama wanafunzi kupata mawazo na maono mapya ya kuweza kujiajiri pale tu endapo tutahitimu masomo yetu ya chuo.